Draw hii ikihusisha michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho kwa vilabu vyetu kutoka hapa bara ni vinne, na kule visiwani Zanzibar pia wako wawakilishi katika michuano hii KMKM katika
Akina KMKM ambao ndo Azam si ndo akipita anakutana nao.
Azamu kama atafanikiwa kuvuka hatua hii sawa. Sasa tukianzia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wataanzia ugenini, watacheza na Gaborone United, mechi ya kwanza kabisa ambayo watacheza ugenini. Alafu Young Africans na wao wataanzia ugenini, wanacheza na Wiliete Sports Club.
Uliete.
Wiliete Sports Club. Mechi za kwanza hizi ni za ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu ambao unakwenda kuanza. Sijui tumeelewana vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Sasa mechi za kwanza zitachezwa kati ya tarehe 19 mpaka 21, mechi za kwanza.
Kabisa.
Alafu sasa watakuja kwenye marudiano, tunasema first league, so first league, second league.
Second leg.
Baada ya first league sasa tunakuja kwenye second league ambazo hawa sasa watarudi nyumbani. Sasa mwakilishi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huyu ni mjumbe wa bodi, ni mjumbe wa bodi kwanza wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Abdallah Salim ambaye ni try again, alishakuwa mwenyekiti wa bodi, lakini kwenye draw hii yeye alikwenda kama mwalikwa kutoka CAF.
Wa CAF. Bodi ya wakurugenzi ya Simba. Try again ambaye alishawahi kuwa mwenyekiti wa bodi. Mjumbe mwalikwa.
Sasa bora furahi mtu wangu, yeye alienda kama mwalikwa wa CAF, sio mjumbe wa bodi kutoka Simba, kwa sababu mjumbe wa bodi kutoka Simba alikuwepo mwakilishi mwingine, yeye alikwenda kama mwalikwa wa CAF.
Yeah. Yeah.
Sasa anasemaje kuhusiana na hili? Pamoja na yote lakini bado ni mtu wa Simba, huwezi kumtenganisha yeye na ujumbe wake aliokuwa nao ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa, ndani ya bodi ya wakurugenzi. Salim Abdallah Try Again, draw umeiona, unasemaje?
Draw nimeiona. Kama mnavyofahamu, Simba katika mambo haya ya Champions League ndio barazani kwetu, na hatutadharau timu yoyote kwa sababu timu za Botswana sio timu ndogo. Kama utakumbuka, Jwaneng Galaxy iliwahi kutuadhibu miaka michache iliyopita. Kwa hiyo hata hii timu hatutaichukulia kwa dharau, tutaichukulia katika uzito mkubwa kwamba ni timu ambayo tunashiriki nao mashindano ambayo tuko sawa sawa, wao ni machampion wa kule, sisi tunawakilisha nchi yetu. Kwa hiyo niseme kwamba timu tayari iko kambini inajiandaa na pre-season na tumeboresha timu yetu kwa kusajili wachezaji kadhaa. Kwa hivyo naamini kwamba tunakwenda kushindana na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Siku zote binadamu huwa anakuwa, harudi nyuma. Kwa hiyo sisi tunakwenda mbele, nia yetu ni kufika mbele zaidi. Tukiwa tumeshindwa, basi nakuwa tumeshindwa kimchezo kwa sababu kadhaa wa kadhaa, lakini nia yetu hata Confederation, nia yetu ilikuwa ni kuvuka nusu finali, lakini tulifika finali. Kwa hivyo klabu yetu, nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunafika malengo yetu. Lengo letu kubwa sisi ni kuja kuwa mabingwa wa Afrika. Hilo ndio lengo letu kubwa. Na Simba kama unavyojua ni si mnyonge kwenye mashindano ya kimataifa. Mwaka uliopita tumecheza finali ya Confederation. Kwa hiyo tunaamini kwenye mwaka huu tutakwenda mbali zaidi, hasa kuzingatia kwamba tumejiandaa vizuri na usajili wetu unakwenda vizuri. Kwa hivyo niwaombe tu Watanzania na wana Simba wote kwa jumla wawe karibu na timu yao, kuisupport, kuiombea dua, lakini kikubwa ni mshikamano na utulivu ili klabu yetu iweze kuwa bora. Naamini kabisa kwamba hatutakuwa na kazi ngumu kuvuka hapa tulipopita kwa sababu tumeseti hiyo bar na bridge yetu inakwenda vizuri. Tumeongezea pale ambapo tulihisi pamepoya poya kidogo. Tumesajili wachezaji wazuri ambao tunadhani watatufikisha maeneo ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa hivyo niwaombe tu watu tuwe na imani kwamba timu yetu ni timu bora na itafanya vizuri.
Wana Simba wawe na imani timu yao itafanya vizuri. Kuna standard ambayo tayari Simba ilishaiseti katika medani ya anga za kimataifa kwa ngazi ya klabu, kwa maana kwenye mashindano hayo ambayo yanasimamiwa na CAF, ambayo sasa Salim Abdallah almaarufu kwa jina la Try Again, yeye amezungumza kwamba lengo lao ni kufika fainali huko na kuweza kuchukua hilo taji, kwa sababu tayari kila kadiri muda unavyozidi kwenda binadamu anakuwa. Yaani hutakiwi kuanza kufikiria kurudi utoto, unatakiwa ufikirie kule ambako unapokwenda. Kwa hivyo ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Salim Abdallah Try Again akizungumza hapo, lakini pia alikuwa ni mgeni mwalikwa kutoka CAF, walimwalika katika kushuhudia draw hiyo.
Kama alivyoweza kusikika hapo namna ambavyo Simba ilivyoweza kujipambanua. Standard ambayo wameiseti ni namba moja, lakini kuweza kumaintain pia ni kitu kingine. Mpaka sasa wameweza kufanikiwa. Msimu uliopita wamecheza kombe la shirikisho mpaka fainali. Sasa hivi tutarajie pengine kuiona Simba ya tofauti pale ambapo walizoea kuishia, tukaona wakavuka kwenda katika kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika pengine na hata fainali. Itawezekana hichi ambacho amekisema Try Again.
Simba wana kila sababu ya kufika kuanzia nusu fainali kwenda mbele, kwa sababu kwa muda mrefu hawajawahi kuvuka robo fainali, iwe kwenye shirikisho iwe kwenye klabu bingwa. Sasa
Kwenye shirikisho wamecheza fainali msimu
miaka ndo nasema kabla yani walikuwa hawajawahi.
kabla. Okay. Ndio.
Sasa malengo wameshafikia, wamefika nusu kabisa fainali kwenye shirikisho. Sasa kwenye CAF Champions League ndo huku bado wako ile ile robo, lakini kama umeweza kufika fainali ya kombe la shirikisho, inawezekana pia kwa wewe kuweza kufika nusu fainali kwenye Champions League. Na ukitazama timu zilizokuwepo, ukitazama Simba sasa hivi uzoefu wao kwenye hii michuano, wana kila sababu ya wao kufika hiyo nusu fainali. Yaani Simba hawatakuwa na excuse yoyote kama wasipofika. Yaani Simba akifika robo bado amefeli.
Okay.
Yani kwa msimu huu Simba kwa alipo seti standard yake anatakiwa kuanzia nusu ndo anaodaiwa sasa hivi Simba. Umeelewa? Na hata timu ambayo aliyokuwa anakutana nayo sio timu kali sana, ni timu ya kawaida japokuwa
Unakutana nayo. Ametolea mfano Try Again hapa namna ambavyo walivyoondoshwa hivi hivi kwa kuidharau na kuona jambo hili linaweza likawa ni kawaida.
yani hapa Kilumanga sijaidharau, unasema si timu hiyo. Unajua hawa kwa mfano hawa Gaborone. Gaborone huwezi kufananisha na Tripoli Al Hilal ambao waliwatoa msimu uliopita, umeelewa, kwenye hatua ile ya mtoano mpaka wanaingia group stage. Wale tofauti, lakini waliwafunga. Sasa hawa Gaborone ni timu nzuri, timu ambayo
Nimetolea mfano kwa mfano hawa Jwaneng Galaxy. Try Again amesema kwamba ni kwa sababu walikuwa wanachukulia katika level ambayo ni ya kawaida mno.
Kilumanga, Gaborone na Simba nani anaingia underdog?
Gaborone.
Sasa ndo ninachokisema hapa. Yaani hii sio timu ambayo Simba yani wakusema bwana tumeikiwa, unaelewa? Yaani Simba wanaweza kutolewa yani vile kwa sababu mpira na timu yote inaweza kumtoa timu. Lakini ninachosemea hii ni timu ambayo ipo ndani ya uwezo wao.
Sawa. Timu ambayo ipo ndani ya uwezo wao. Nikimwangalia Try Again namuona ana nafasi kubwa sana ya kuitangaza Simba kwa nyadhifa alizokuwa nazo tofauti tofauti.
Simba wana watu wengi sana ambao wameshakuwa karibu na CAF. Ukiacha Trai, unajua mzee Magoli alishawahi kuwa mjumbe kabisa.
FIFA. Mjumbe ndio.
Kama hivyo yeye Trai mwenyewe rais wa heshima, unaona ukaribu wake na Dr. Motsepe, umeelewa vizuri. Kwa hiyo Simba wana watu wa juu pale takribani wanne watatu hivi ambao wana nguvu kidogo upande huo wa CAF, na ndio maana siku hizi kama umeangalia Simba kule mambo waga ni mteremko tu, mambo hayawi magumu magumu sana, tofauti na miaka ile ya nyuma ile, umeelewa? Simba ukija
Wamtumie vizuri Try Again ili kufanikisha mambo yao yaende vizuri.
yani mnyama kwenye swala la mle ndani hakuna shida. Unakumbuka hata kipindi kile CEO Babla Gonzalez.
Kuna shida. Nakumbuka.
Kwa hiyo Simba sio kwamba wameanza leo tu. Naona Young Africa nao sasa hivi wana kwa sababu katika moja ya kitu ambacho Young Africa unakumbuka wakati ndo anaanza kuwa kiongozi na niliu Engineer Hersi, ilikuwa ni hii kukaa nyuma.
Wapo vizuri.
Umeelewa kipindi kile Babla anaingia anaenda kwenye mikutano nini. Lakini Hersi nafikiri kastukia mchongo na yeye sasa hivi au umeona anavopaa mara huku mara huku, ndio maana sasa hivi unaona hapa to to.
Anapambana. Sawa, sasa tukiwa bado kwenye draw hiyo hiyo, Young Africans kama tulivyoweza kusema wanacheza na Wiliete katika ligi ya mabingwa. Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, anasemaje kuhusiana na hilo?
Upande wa Yanga tumeweza kuwajua wapinzani wetu na niseme tu katika hatua hii ya Champions League hakuna timu nyepesi. Unapoenda kucheza Na mabingwa ambao wanatoka katika nchi mbalimbali barani Afrika, definitely utakutana na timu ambazo ziko imara sana. Na niseme tu, na sisi tumeanza maandalizi vizuri, maandalizi ambayo yatatupa nafasi ya kushiriki mashindano ya kwetu ya ndani tutakapofungua ligi, lakini pia mashindano ya hatua za awali za CAF Champions League. Tumejiandaa vizuri, tulianza na usajili na sasa timu imeshaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, na mechi hizi ambazo zitakuja mbele yetu zitatukuta tukiwa ni tumeanza maandalizi na mechi za awali za hatua hii ya Champions League. Kwa hiyo ni seme tu kwa uchache, tunamomba Mwenyezi Mungu atufungulie baraka kwa ajili ya mashindano haya. Maandalizi ni mazuri, wachezaji wako vizuri na tunaamini technical staff pia iko vizuri. Tunaamini kwa baraka za Mwenyezi Mungu tutaweza kuipeperusha bendera ya Young Africans na bendera ya Tanzania kwenye mashindano haya ya Champions League.
Asante sana. Ni Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, akizungumza namna ambavyo watakwenda kumkabili Wiliete kwenye mechi yao ya kwanza kabisa ambao wanaanzia ugenini na alafu kisha kufuatiwa na mechi ya pili hapa. Young Africans wameendelea kusajili, wameendelea kujiimarisha, anasema wameanza mazoezi. Namna gani ambavyo tunaweza kuwazungumzia anavyoenda kumkabili Wiliete?
Young Africa ni yeye tu, njia nyeupe. Wiliete kwanza ni timu ambayo haina muda mrefu, ni timu ambayo imetambulishwa mwaka 2018 ndio imeanzishwa rasmi. Ijapokuwa umeona mwaka 2018 na Septemba, kwa sababu bado haijavuka na miaka 6 tuseme.
Ndio.
Wana kiwanja chao tayari. Wana kiwanja ambacho kinachukua watu 35,000.
Sawa.
Msimu ulioisha kwenye ligi yao wameshika nafasi ya pili kwenye ligi ya Sudan Kusini.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia maandalizi ya Young Africa, aina ya sajili ambazo Young Africa wamezifanya, nidiriki kusema tu Young Africa katika moja ya timu zetu ambazo wamepata timu ambayo sio ya kuwaumiza sana kichwa ni wao Young Africa.
Kichwa. Sawa. Azam FC wataanzia ugenini na wao dhidi ya Al Marak Bentui, alafu Singida Black Stars na wao wataanzia ugenini dhidi ya Rayon Sports Club. Azam kupitia kwa msemaji wake Hashim Ibwe wanasemaje?
Kwenye haya mashindano nadhani hakuna timu ambayo ni nyepesi kwanza, kwa sababu kila mtu ambaye amefika mpaka hatua kama hiyo ya kuwa drafted kwamba utacheza na huyu utacheza na huyu, maana yake ni mtu ambaye amefanya vizuri kwenye ligi yake. Kwa hiyo hatuna historia mbaya sana na timu za Sudani Kusini, na tutajitahidi kwa kila uwezo wetu, kwa sababu tunajua kama club tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wala klabu bingwa. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho wakati huu tunadhani kwamba nafasi ipo kwa aina ya timu ambazo tumeziweka. Ni timu ambazo sawa zinastahili kuwepo hapo zilipo, lakini kwetu sisi ni timu ambazo tunaweza kuziweka daraja la timu za pengine kuanzia nafasi ya 11 kwenda nafasi ya mwisho kwenye timu ambazo tuko nazo ligi kuu. Though hatuchukulii kawaida hata kidogo uwezo wao, kwa sababu hapo walipofika hawajafika kwa bahati mbaya. El Merreikh Bentiu sio timu mbaya, japo hatuifahamu kiundani zaidi, na tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya technical staff wake ni wa Tanzania, lakini pia tukivuka hapo, kama tukifanikiwa kuvuka hapo, kuna KMKM ya Zanzibar ama AS Port ya Djibouti. Kwa hiyo hizi ni timu tatu ambazo zimestahili kuwepo hapo zilipo, lakini zimekuwa na bahati mbaya sana kwa sababu zinakwenda kukutana na Azam FC ambayo imeimarika zaidi, Azam FC ambayo haicheki na yoyote, Azam FC ambayo inanolewa na kocha Ibenge. Tumaini kubwa la kuona investment kubwa ambayo inafanyika ndani ya klabu yetu hii inakuwa pia ni miongoni mwa sehemu za kwenda kushowcase. Kwa hiyo mashabiki wetu wakae tayari kwa ajili ya kuisupport team. Tunajua viongozi wetu wanafanya kila kitu. Tunajua kwamba tuna mwalimu mzuri na technical bench ambayo imekamilika kila idara. Uzoefu wa kocha Ibenge kwenye michuano ya kimataifa watu wanajua. Tumeanza kambi mapema, tulishaleta wachezaji ambao ni silaha za kutumainiwa mapema. Kwa hiyo kwenda kwenye hatua ya makundi kwa msimu huu.